Naitwa Clara Ebeneza Maganga, natokea Nzega, Tabora.
Umeingia lini?
Nimeingia jana usiku saa 9.
Umetoka saa ngapi?
Nzega niliondoka juzi, nikafika Mwanza usiku saa 7. Nilitoka saa 4 nikadrive mpaka Mwanza. Then nikapanda ndege ya usiku saa 5:30 kutokea Mwanza kuja Dar es Salaam.
Okay.
Ndio.
Tabora ni mbali kidogo.
Sahihi kabisa.
Ulisikiaje kuhusu kitu kama hichi kinachotokea siku ya leo?
Huwa nafuatilia ibada za mahali hapa.
Unafuatilia wapi?
Kwenye YouTube.
Na unaonaje?
Kwa kweli nafurahia, na ninapohuwa ambapo huwa nafuatilia zile ibada huwa kwa kweli namuona Mungu na kuna kitu najifunza zaidi, na nikafurahi nikavutiwa kwamba nije siku ya leo ili niweze kujionea yote ninayoyaona kwenye ile channel ya YouTube.
Kutokana na vitu vyote ulivyokuwa unaviona, matarajio yako wewe na matumaini yako ni nini?
Matarajio yangu ni makubwa sana na matumaini yangu kwamba nitafunguliwa. Hii ni siku yangu, na nzuri zaidi ni kwamba leo ni siku yangu ya kuzaliwa. Tarehe 28 Disemba nilizaliwa mimi. Katika safari ya wokovu unaweza kuwa umesema umeokoka lakini kumbe bado hujakombolewa. Na nilivyosikia kwamba leo ni siku ya ukombozi ambayo ni deliverance, nikaamini kwamba leo na mimi nitakuwa delivered kwenye yale yote ambayo ninayapitia.
Time for deliverance. The man of God, Prophet Samuel.
A man inside.
Mimi sinakwambia kuna gari yangu na mama yangu.
A man inside.
Watatu.
Nani we? Nani?
Utaniua. Utaniua.
Ongea kwa sauti. Ulikuwa unafanya nini kwenye maisha yake?
Lakini simpendi tena.
Eh?
Simtaki tena.
Ni kitu gani kimekufanya usimpende tena?
Nataka nyota yake nifanye kazi.
Aseme yeye anafanya kazi gani uulize?
Wewe mwenyewe unafanya kazi gani?
Oh, mimi ni mwajiriwa lakini natumia nyota yake kubwa. Pata pesa. Nilikuwa nimeshamuua siku nyingi. Nimempa magonjwa mengi sana lakini hafi. Na sasa hivi tumeshachimba na kaburi lakini hafi. Anazuiliwa.
Anazuiliwa na nani?
Na huyo anayemwita kila siku. Amemzuia kabisa.
Nani anayemuita kila siku? Eh?
Mwanaume mweupe.
Eh?
Mwanaume mweupe.
Jina lake nani?
Ana mwanga mkubwa sana.
Jina lake nani?
Oh, siwezi kutaja.
Ndio aliyezuia asiingie kwenye kaburi.
Ndio.
Kwa hiyo nyota yako umechukua?
Natumia vizuri sana. Vizuri mno. Sana. Zaidi ya sana.
Umeitumia nyota yake kwa muda gani mpaka leo?
Miaka 4.
Miaka 4. Eh? Anafanyaje?
Kazaa kabisa, nilikuwa sitaki kabisa.
We nani? Hey. Liba. Unamtumikisha kwa kazi gani? Uko baharini.
They want to kill you. Jesus. I release everything in you.
Wataje haraka.
Done. Say thank you, Jesus. Now you're free. Oh, Jesus. Don't leave.
Kwa jina naitwa nani?
Naitwa Clara Ebeneza Maganga.
Okay, umetokea wapi?
Nimetokea Tabora Nzega.
Clara, naona pale kila mtu aliona kama ulianguka.
Ndio, ndio.
Tatizo lilikuwa ni nini?
Sikuweza kujifahamu wakati nimeanguka, ila nilipoamka nikawa nimeambiwa kwamba tayari nimekuwa delivered. Kuna spiritual, I mean, ni alikuwa amekaa kwenye mwili wangu, alikuwa ananitumia, lakini kwa sasa hatuna mahusiano mazuri muda mrefu kama miaka 4 iliyopita. Ndio.
Okay. Hicho ni kitu ambacho wewe mwenyewe ulivyosikia ulishtuka ama au kushtuka, ulikuwa unahisi katika maisha yako baada ya
Kwa huu muda ambao tulikuwa hatuko vizuri, kwa hiyo nilikuwa nimeshaanza kuhisi vitu fulani. Kwa hiyo leo nimeconfirm kwamba nilivyokuwa nahisi siko sawa, kumbe nimejua kwamba tatizo lilikuwa chanzo ni nini. Yeah.
Na baada ya hapo mtumishi alikwambia nini?
Mtumishi ameniambia kwamba nimekuwa delivered, kwa hiyo nimtafute Yesu kwa bidii.
Amina. Unaweza unasema nini kwa nini watazamaji wetu na kwa kumshukuru Jehovah Word ambaye amekukomboa siku ya leo?
Amen. Namshukuru Bwana Yesu kwa kunikomboa siku ya leo, na ninaifurahia sana, maana ni siku ambayo nilikuwa nimeitarajia baada ya kusikia ile tangazo la deliverance, na ninawashauri wenzangu wote kwamba, yani wasikilizaji wote ambao wanasikiliza, kwamba kwa Mungu hakuna linaloshindikana na hakuna litakalokuwa siri kaendelea kuwa siri. Ukija kila tatizo linalokusumbua, Mungu anaweza akaliweka wazi na ukawa huru. Kwa hiyo namshukuru Mungu leo nimekuwa huru, nimetoka kwenye vifungo ambavyo nilikuwa sivijui. Amen.
Asante sana.
Amina sana.
Utukufu kwa Bwana.
Amen, amen. Amen. Asante sana.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.